Hapana, yule siwezi nikamweka kwenye sehemu ya serious kwa sababu hata kunapoweza kutoka vipengele wakiweza kutafuta comedian bora hawatokuja kwangu, hapana. Ama wakiweza kumtafuta mtu mwigizaji bora hawatokuja kwake, hapana. Ina maana yule wanaweza kumweka kwenye sekta ya comedian, hiyo ndo career yake.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV na Entertainment Reporter Blue Boy wa Kishua, na leo kuna best interview nimekusogezea moja kati ya mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya sanaa ya hapa nyumbani kwetu. Ukiongelea waigizaji ambao wana historia nzuri, basi najua kama wewe kweli unajua kuangalia uweze kumwacha Elocho. Ni moja kati ya mtu ambaye ashafanya vizuri makubwa sana, ambaye najua mpaka sasa hivi hakuna mwanasanaa yoyote wa kambi ambaye anaweza akamsahau. Bwana, kwanza kameramani wangu, kabla tujaenda mbali zaidi, uweze kuonesha na pale pembeni kidogo tuweze kuona tuzo zake. Bwana, jamaa kajipata. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiri haya mambo hayapo, kumbe ni mwendo wa kujikaza tu. Ukijikaza haya mambo yapo. Bwana, ni kama siku 4 zimepita nyuma hapo. Kama wewe ni mmoja kati ya mfuatiliaji wa sanaa hapa nyumbani kwetu, utakuwa uliweza kukutana na coming soon yake Elocho. Anatuambia kwamba anatuletea movie ya Funga Mwaka. Sasa nimeona nikuje kupiga naye story leo kwa ajili ya kazi yake hiyo ambayo inakuja, ambayo itakuwa ni Funga Mwaka. Anakuambia kwamba itakuwa ni ya kibabe. Waliohusika mule wote ni wajuaji. Ndio alivyoniambia mimi kwamba wote waliohusika mle ni wajuaji. Acha nipige naye story aweze kutuambia kinagaubaga kuhusiana na situation hiyo. Subscribe, like, comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Atupoi, atuboi. Na hii hapa ni Sadi TV, niite Entertainment Reporter Blue Boy akishua kaka, inakuaje?
Fresh Blue Boy wa Kishua.
Of course niko hapa.
Si umeongea wakuite Blue Boy wa Kishua.
Yeah. Yeah.
Tuko sawa Blue Boy wa Kishua.
Mko vizuri.
Yeah, tuko sawa.
Bwana, kwanza mimi nikupe maua yako, nimefika mpaka nyumbani, umejipata.
Asante, nipe maua yangu.
Maua yako nishakupa.
Yako wapi? Wewe. Nipe maua. Au tia
Yeah. Mfukoni kuna kitu.
hela, usiletelete maua.
Yeah.
Usiongeongee.
Yeah, tia hela. Yeah.
Usipeleke maua.
Tia hela.
Nipe hela.
Hello mpewa. Bwana, nimefika mpaka nyumbani, nimeona kwanza mazingira yako vizuri, umejipata, lakini sijamuona shemu hapa. Sijui kama unaweza kutuambiaje.
Shemeji yenu yupo lakini hayuko kwa muda huu.
Yeah.
Yes.
Yupo.
Yes, hayuko kwa muda huu, hayupo kwa sasa, lakini yupo.
Yeah. Yupo kwa sasa, ameenda kwao ama kaenda matembezi au tuseme amesafiri kama hivyo.
Yupo state.
Yeah.
Yes.
State of America.
Kwani hapa Tanzania kuna state?
Anauliza.
Tanzania nahisi hakuna state bwana.
Yeah.
Yupo state.
State of America hiyo.
Sasa wewe utaweza kuongeza Amerika ama utaweza kuongeza Congo?
Yeah.
Popote pale yupo zaidi, hata mbinguni. State kama ya mbinguni ipo zaidi.
Yeah.
Sky.
Of course wanasema time is money, na muda, wanasema muda unaenda. So labda niende rasmi kwenye topic ambayo imenileta leo. Of course ni kama siku 7 hivi ama 4 ama 5 ambazo zimepita huko nyuma, uliweza kututangazia coming soon ya kazi yako ambayo inakuja, na umesema kwamba ni kazi ya kibabe sana ya Funga Mwaka. Unaweza kutuambia nini kwa machache tu kuhusiana na kazi yako ambayo inakuja?
Acha subiri kidogo, ngoja kwanza nicheke kidogo.
Yeah. Unacheka kama mazuri.
Kicheko hicho kinaashiria kwamba ni kazi kubwa.
Yeah.
Naamini kila atakayeweza kuitizama kazi hiyo atacheka kama nilivyoweza kucheka hapa.
Yeah.
Hebu tucheke kwanza kidogo. Wow, ucheke.
Course. I mean, yeah.
Ni kazi kubwa inakuja tarehe 7 siku ya Jumapili mwaka 2025. Tunaenda kufunga mwaka mwezi wa 12, na kwamba tarehe 7 Disemba 2025 itakuwa ni Jumapili. Ni kazi kubwa sana, inaitwa Escape.
Yeah.
Sitaki kuongea mengi zaidi kuhusiana na kazi hiyo.
Yeah.
Hebu tucheke kwanza kidogo.
Tucheke tena. Kazi ni ya kibabe sana.
Ni ya kibabe sana.
Tena saidia sana.
Cha kufanya wewe tembelea chaneli yangu
Yeah.
Elocho Apito.
Yeah.
Hebu kama ulikuwa bado hujaweza kusubscribe hiyo channel, tembelea Elocho Apito.
Yeah.
Kwenye Elocho Apito tarehe 7 kuna kuja kali kubwa zaidi ambayo ni matata sana. Kama nilivyoweza kwa inakuja ni ya kibabe zaidi.
Yeah.
Tunafunga
Mwaka kibabe.
kibabe.
Yeah.
Labda kwa machache tu unaweza ukatuambia kwamba kazi hiyo inahusiana na nini hasa?
Kazi inaitwa Escape. Escape ina maana ni kutoroka.
Yeah.
Escape ni kutoroka, ina maana kuna watu, kuna vijana wawili ambao wanaotoroka maisha magumu kwenda kwenye maisha mazuri.
Yeah.
Ina maana sehemu ambako anakoishi kuna changamoto nyingi ambazo wanazozipitia, changamoto nyingi ambazo wanazokuwa nazo, wanazozipata, zinawafanya waweze kuamua kutoroka sehemu hiyo kwa sababu ya kuweza kutafuta nafuu zaidi ya maisha. Na maana ni vijana wawili wanatoka maisha magumu.
Yeah, ya shida.
Unajua mfano hapa kambini, okay? Ni maisha magumu zaidi kivile. Do you understand?
Yeah.
Lakini sasa watu wanaamua kwamba waweze kutoka hapa waende kutafuta hela, yani sasampa huko mjini.
Sasampa.
Sasa hapa kuna mazingira mpaka kuweza ili uweze kufika mjini kuna vipengele ambavyo lazima uweze kuviescape.
Tia hii. Yeah. Yeah.
Na maana kuna gate pale, ushaelewa?
Yeah. Kama hivyo.
Kuna migration, kuna vitu ili uweze kufika mjini sio kitu rahisi.
Yeah.
Ya, sasa ugumu huo
Na maokoto kwa mbali.
ya sasa unatorokaje na hauna hela kwanza? Unatorokaje na una hela?
Yeah.
Unasafiri vipi una hela? Wewe unatoka hapo unaenda Dar es Salaam kwa mguu.
Hapana.
Ni kazi kubwa inakufunza wewe ambaye ni kijana ambaye ni mchapakazi, unahitaji zaidi sana kuweza kutafuta maisha kwa njia yoyote ile, hauhitajiki kuweza kuogopa kwa vyovyote vile.
Yeah.
Licha changamoto zipo kwa ukubwa kiasi gani, lakini usiogope zaidi.
Yeah. Yeah.
Yeah, ina maana idea ya kuescape maisha magumu.
ID zilitoka wapi kwanza? Yeah. Yeah.
Kuescape maisha magumu ni kutokana na ugumu ambao tuliweza kuishi hapo nyuma na bado ugumu ambao tunaendelea zaidi sana kuona.
Yeah. Yeah.
Tukaona tuweze
Bwana, kwa unavyotuhakikishia kwamba kazi itakuwa kubwa na itakuja kufunza watu wengi, na hisi labda kwenye hiyo kazi kuna moja kati ya watu ambao ni ma legend na washafanya vizuri sana mpaka kazi iwe kubwa, basi inaonekana kuna watu wengine wakubwa watahusika ndani. Tukiachana kwanza na wewe, unaweza ukaniambia wengine watu wakubwa zaidi ambao wamehusika kwenye hiyo kazi?
ya kuna kama nani, Makuga.
Yeah.
Makuga ni mwigizaji ambaye ni chipukizi ambaye ametoka chipukizi bora.
Of course na alichukua tunzo.
Yes, na alichukua tuzo. Kuna Msati.
Yeah.
Msati jamaa fulani hivi ambaye ni mwigizaji kidogo wa kitambo.
Yeah.
Na kuna wengine wapya ambao siwezi zaidi kuweza kuwataja, tofauti na nyinyi muweze kusubiria tu kazi itakapokuwa upload kwenye tarehe 7 za mwezi wa 12 mwaka huu.
Yeah.
Mtaona sura kubwa zaidi.
Nyingi na mpya.
Afu ni yes,
Na mpya ambazo zitakuja kupindua.
I don't want to talk more, but the problem is all to wherever to where this date, tarehe 7, everything is going up and up.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's gonna be a bullshit. It's gonna be the boom boom.
Yeah.
Boom boom.
Yeah. Bwana, lakini huko mtaani kuna maneno nimeyasikia wanasema kwamba wewe umefanya hivi baada ya kuona kwamba Jackson kachia sikia kama kawivu hivi, ukaona ufanye hivyo na wewe kwa ajili ya kwa sababu kuna mashabiki zako wengine sasa hivi wameenda kwa Jackson, ukaona no, acha na mimi nifanye hivi ili kuwarudisha.
Kwanza mimi na Jackson ni career mbili ambazo zipo tofauti, licha kwamba ni watoto wa mama mmoja.
Yeah.
Sherehe nikimaanisha kwamba wote ni waigizaji, lakini career ambazo zipo tofauti, ni mchekeshaji, mimi ni mwigizaji.
Watoto wa mama mmoja. Yeah, lakini anafanya na serious.
Serious, mimi ni drama. Hapana, yule siwezi nikamweka kwenye sehemu ya serious kwa sababu hata kunapoweza kutoka vipengele wakiweza kutafuta comedian bora hawatokuja kwangu, hapana.
Yeah.
Ama wakiweza kumtafuta mtu mwigizaji bora hawatokuja kwake, hapana. Ina maana yule wanaweza kumweka kwenye sekta ya comedian, hiyo ndo career yake.
Yeah.
Do you understand? Kwa Jackson mimi siko hapa kwa ajili ya kuweza kubishana naye ama kushindana naye, na siwezi nikashindana naye. Yule ni mkubwa kwangu.
Ni mkubwa kwako. Yeah.
Naweza nikasema ni mkubwa cause up on the days ashagawahi kunitrain kuhusiana na movie.
Yeah.
Do you understand? Lakini yeye niliweza kumwacha kwenye comedian. Mimi ni mtu wa serious, okay?
Yeah.
So siwezi nikashindana na mwana comedy.
Yeah.
Wale ni wana comedy washindane wao kwa wao, na mimi mwana serious ni ulete mtu wa serious tuweze kushindana naye.
Yeah.
Of course yes, this is hivi hivyo tata.
Yeah.
Hivi hivyo.
Yeah. Kutokana na kazi yake hii ambayo ameitoa siku hizi, najua ulifuatilia yote. Najua hivyo huwezi kukosa kufuatilia kitu ambacho Jackson amekifanya. Una kipi cha kumwambia?
Movie gani? Kwa sababu siku hizi ameweza kutoa movie nyingi nyingi sana.
Sema jina limenitoka tu hapa kidogo. Kausha Damu. Ya, Kausha Damu.
Kausha Damu si bado mpya ile, bado haijamalizika.
Ya, hiyo ndio naiongelea vipande ambavyo umeviona.
Yeah.
Kitu kikubwa ni ninampongeza kwa sababu anaendelea kuweza kutoa utofauti kidogo wa kazi ambazo zilizoweza kupita na hizi ambazo anaendelea kuzitoa, kwa sababu unajua kuna watu ambao ukiweza kuwaona wakiweza kutoa kazi uweze ukaitofautisha na ile ambayo imeweza kutoka hapo nyuma.
Yeah.
Ukiangalia kazi zake za muda huu zipo tofauti sana na zile za nyuma, na hapo ndo tunasema kwamba mtu anapiga hatua, kwamba mtu unatoka kule unapiga hatua nyingine, watu wanashindwa kutofautisha hii ambayo umeweza kuipiga hapo ionekane kali zaidi ya ile ambayo umeweza kuifanya nyuma.
Yeah.
Hapo tunasema this one is improving. Amukililila TV yake tena.
Yeah. Yeah.
Ina maana kwamba anaendelea. Kwa nampongeza sana, lakini tu wawe tayari kuweza kuipokea kazi yangu itakayotoka tarehe 7, inaitwa Escape.
Yeah.
Mle tumeweza kucheza kicinematic zaidi, sio kwamba kibongo, tumecheza kicinematic. Nikisema cinematic ipo tofauti na bongo movie.
Yeah.
Cinematic ni movies za kiinternational. Ukiweza kuziangalia, licha kwamba sio sana kivi, lakini tunajaribu kuweza kuonyesha kwamba hata sisi tuko hapa tuna uwezo wa kuweza kufanya kitu cha kuenda mbali zaidi hata wale wa Tanzania ambao wanaweza kufanya huko.
Lakini wa kufika. Yeah.
Cinematic, hata wa Tanzania wanatamani kuweza kufanya cinematic. Sasa huko ndo tunahitajika zaidi sana kuweza kubezi kama ndugu zetu wa Nigeria wanavyofanya. Hata ni mawane.
Labda nisiwe na maneno mengi, niweze kusema kwamba namaliza na hii kazi yako ambayo inakuja. Unaweza ukaniambia kwamba kazi zote ambazo ushawahi kuzifanya, kazi ambayo inakuja kwa sababu ni moja kati ya kazi ambayo unasema kwamba itakuwa ya kitofauti sana kwenye gharama, kazi zako zote ambazo ushawahi kuifanya unaweza ukaiweka kama namba ngapi kwenye kugharamikia sana?
Kwenye gharama ya kazi hii, kwa sababu tumeweza kuifanya kwa miundombinu tofauti zaidi, ni episode hizi tatu tu.
Yeah. Yeah.
Itakuwa ni relevant, yani episode hizi tatu.
Tatu. Yeah.
Kwa gharama ambayo nimeweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kuboresha kazi hii ili iwe kubwa zaidi sana, imeweza kufika ni 1 million.
Yeah.
Yeah. Episode hizi tatu, 1M episode tatu.
Tatu.
Sio kwamba eti 1M wengine wanaitumia 1M kwa episode 10, hapana. Hii ni episode tatu lakini ni 1M.
Tatu. 1M.
Yeah.
Na imekuwa namba ngapi kwenye kazi zako?
Hii naweza nikasema it is the first one, yani ya kwanza tata. Ni kazi ya kwanza ambayo naweza nikasema kwamba no, nimeweza kuifanya kwa moyo wangu, nimependa kwa sababu kwa vile ambavyo nilikuwa nikihota niweze kuvitimiza angalau, sio kwamba bado sijafika.
Yeah. Yeah. Lakini unaiona njia
Kwa hii kwa asilimia kubwa zaidi itaweza kunifikisha sehemu zaidi, kwa sababu nilivyoweza kuvihota niweze kuvitimiza angalau hii kwa vipengele vya sanaa, kwa sababu kwenye vipengele vya sanaa kuna three part method.
kupush. Yeah.
Yani wengi wanaishia kwenye method moja, lakini kwa hii licha kwamba siweza kuimaliza mpaka tatu, lakini nimeweza kufika hata mbili.
Yeah. Na kanusu.
Mbili, sio bado sijafika nusu, ni mbili tu.
Yeah.
Baba, kufika tatu sio mchezo.
Kuna wengine wanaishia mpaka kipande cha moja.
Yani kuna watu hawafiki hata moja.
Yeah.
Jamani, kipande tu ile nusu kabla haja, yani nusu tu hajafika hata moja. Ili uweze kutimiza rulers ya best move of the world, uweze kuvitimiza hizi rulers tatu, sheria tatu ambazo zinahitajika movie bora iwe nazo. Sio rahisi bro. Yani kuna watu wengine ambao wanaishia kwenye nusu, hawezi akaingia hata kwenye moja.
Yeah.
Kwa ndio hivyo. Ila mimi angalau nimeweza kufika, siwezi nikasema hata mbili.
Yeah.
Ni moja na nusu.
Yeah.
Ni moja na nusu kwa sababu vifaa baba, vifaa sio haba.
Yeah. Yes.
Vifaa ndo kubwa zaidi. Hapa hapajawa vifaa vikubwa zaidi sana.
Yeah.
Kwa sababu mpaka unaweza kutumia red, kamera red, Fox, yani una hizo kamera ambazo zinazoshoot movies za international.
Yeah. Yeah.
Ndio unakuta watu wanaingia kwenye gharama hata za milioni 50. Sasa mimi nimeweza kufanya tu 1 million. 1 million.
Koko ni kitu cha kitofauti sana.
Ni kitu ambacho kipo tofauti kidogo, kwa sababu hapa mtu kuweza kufanya episode 3 kwa 1 million ni ngumu sana.
Yeah. Ni ngumu. Na nahisi utakuwa wa kwanza.
Ya, naweza nikahisi mimi pia mimi ndo wa kwanza hapa ya.
Yeah.
Kwa mazingira haya mimi acha nijivunie hapa, kwa sababu kuna watu ambao mpaka waweze kutimiza rulers tatu.
Wa kwanza. Yeah.
Na maana ingia takriban hata milioni 100, afu hizo episode hawezi wakashoot kwa mwezi mmoja. Wanashoot takriban miaka 3.
Wewe umeshuti kwa muda gani?
Hii nimeweza kushoot ndani ya miezi 2 na nusu. Ya sasa kuna watu wanaingia location wanashoot takriban miaka 3 na project haijatoka hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukija kupiga saa hesabu hapo ni 1 trillion. 1 trillion ya hela. So kwa hivyo mdogo mdogo tu moke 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 okokuma ndivyo anaweza kusolola balingala.
Yeah.
Naza mwana akongona lingina ibakao ba mnokonyosha kwa merci mingi.
Sawa sawa. Sawa kaka, nimependa sana kwa muda wako.
Na wewe pia nimependa. Unaitwa tena?
Blue Boy wa sure.
Kijana wa blue.
Yeah.
Nimeweza kupenda pia kwa muda wako, ila kikubwa zaidi tusubirie tu tarehe 7, ni kazi kubwa ambayo inakuja inaitwa Escape.
Yeah. Yeah.
Kikubwa dua.
Yeah.
Sijawahi kufanya kitu ambacho kipo broken.
Yeah.
Kama itatafsiriwa pia na Mkandara, wewe acha. Kila kitu ni kipya.
Mpaka kuna mkandara.
It is private. Wewe subiria kazi itakavyotoka.
Tusubiri kazi, maneno mengi yatakuwa kazi ikitoka.
Maneno mengi yes. Maneno mengi hayavunji mfupa.
Yeah.
Maana wanasema kwamba hata bikira sio kwamba ndo cheo cha kuwa kwenye ndoa.
Yeah.
Unaweza ukawa bikira lakini usiwe na nyota ya kudumu kwenye ndoa.
Of course.
Kudumu kwenye ndoa ni nyota.
Yeah. Nimependa sana kaka, nimependa zaidi. Bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV online, ni entertainment reporter Blue Boy Akishua. Bwana umesikia kwamba kazi ambayo inakuja tarehe 7 ni kazi ya kitofauti sana. 1M million. Ni milioni moja, sio laki moja hiyo imetumika. 1M million. Subiri kwanza mimi nimalize tu na hapa. Mimi nashika hiyo unaniambia hii hapa ni nini?
Hiyo.
Tunaanza na hii hapa.
Hiyo ni best actor of the year. Best actor of the year.
Ulichukua mwaka gani?
Hiyo nimechukua mwaka 2025. Yes.
25. Ulikuwa unagombana na kina nani?
Hiyo tulikuwa na waigizaji tofauti ambao tulikuwa tukifanya nao, walikuwa takriban hata wa 7 hivi.
Yeah.
Yes.
Hii hapa.
Hiyo ilikuwa ni best actor of the year. Ina maana kwamba ni tunzo ambazo zipo brand tofauti.
Yeah.
Kuna trending award, kuna record award, pamoja kuna Kasako award.
Yeah.
Yes.
Tukiziweka zote ni ngapi?
Hizo ni tuzo 7.
7.
Yeah. Ni tuzo 7, yeah. So 1 2 3 4 5 6 7. Ni 7. Au unahesabu ni ngapi?
Ah, ni 7, mimi naona ni 7.
Ni 7, yeah.
Bwana mimi nimependa sana. Bwana moja kati ya kitu cha kitofauti sana ni kuona tuzo 7 kwa mwigizaji mmoja. Na mimi najua anaweza akawa hata ni wa kwanza. Mimi nikupe hiyo cheo, unaweza ukawa hata ni wa kwanza.
Mimi ni wa kwanza. Yaani naweza nikasema sidhani kabisa kama kuna kwa waimbaji ambaye ana tuzo 7. Sidhani.
Kempo ni wa kwanza.
Yeah, naweza nikasema kwamba kambi nzima mwenye tuzo nyingi zaidi sana ni Elocho's Move.
Na kuna game hivi una muda gani?
Game ni story tutaweza kuongea siku nyingine tofauti kwa sababu ni story ndefu. Nilikuanzia mpaka hapa ambapo nilipo. Licha watu wameanza kuniona mwaka 2022, lakini nilikotokea kidogo kuna historia ndefu zaidi.
Tutaongea.
Tuongea.
Bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV online, ni entertainment reporter Blue Boy Wakishua. Nilikuwa na ripoti kutokea maeneo fulani hivi. Nimepiga the best interview na mwanangu sana. Ukisikia wanangu wa faida, mabraza ambao wanazidi kutuweka mjini, basi uweze ukamwacha Elocho. Ni moja kati ya mtu ambaye anafanya vizuri sana. Mimi movie zake nikiziona na nasema kwamba tusiteseke na mapenzi, kila kitu kipo. Bwana, subscribe, like, comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu hapa hapa Sadi TV. Behind camera niko na Director M.
Sadi TV, in God we trust.